Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ROPAI Online TV, karibu kwenye kipindi cha Ndani kwa Ndani ambacho tunakuletea bei ya mafuta na hali imekuwa ni mbaya zaidi huku mkoani Moshi ambapo mafuta yameadimika sana, lakini nikasema ngoja nimpigie Bwana Adati kutoka mkoani Katavi ambapo atuambie na penyewe kwamba hali ya mafuta imekaaje. Adati kutoka mkoani Katavi, unaweza ukatuambia hali ya mafuta imekaaje mkoani Katavi? Maanake Moshi hali ya mafuta kidogo ni mbaya. Huko mkoani Katavi mafuta yamekaaje Bwana Adati?
Asante Mr. ROPAI, habari ya kazi. Lakini nishukuru pia kwa kunipigia simu muda huu hapa. Nafurahi sana. Kwa kifupi ni kwamba hali ni mbaya.
Ndio.
Ni mbaya sana. Mimi mwenyewe ni mmojawapo mwathirika, nimepaki chombo. Sababu mafuta leo kwa upande wa Mpanda hakuna kituo chochote kile cha mafuta ambacho kimepima mafuta kwa siku ya leo. Kwa hiyo leo hali sio nzuri.
Na unaweza ukaniambia hiyo hali ya kutokupatikana kwa mafuta imetokana na kitu gani Bwana Adati kutoka mkoani Katavi?
Hapa mafuta inavyosemekana ni kwamba wafanyabiashara wanahitaji mafuta yauzwe kwa bei ya juu ili wapate faida. Kwa hiyo si kwamba mafuta yameisha kabisa kwenye visima, si kwamba hakuna. Mafuta yapo. Kwa nini nimesema mafuta yapo? Kwa sababu kuna muda wakitaka kuuza wanauza ili hali tunakuwa tujashuhudia kama gari limeteremsha mafuta. Kwa hiyo wao wanachohitaji kikubwa ni kwamba bei ipande kutoka hapa ilipo ili iweze kufika kile kiwango ambacho wao wanahisi watapata faida kubwa. Kwa hiyo tunasubiri tamko, je, yatapanda au yatashuka, lakini hitaji kubwa wanahitaji bei ipande ili wapate faida.
Na hii hali imekuwa inajitokeza zaidi ya mara moja au mara mbili ndani ya nchi nzima. Kwa hiyo wewe ungeshauri serikali ifanye nini?
Wanaweza wakawa wanapanga bei kwa muda kwamba bwana, kufikia tarehe fulani mafuta yanakuwepo, lakini kufikia tarehe kadhaa basi bei itakuwa kadhaa. Kuliko hali hii mpaka inafikia muda mafuta yanaadimika kabisa. Kiukweli wanaoumia ni wananchi wa kawaida, na hasira zao zinakwenda katika serikali ambayo inatuongoza sisi. Umeona, serikali ambayo ni ya chama chetu cha Mapinduzi, ndio hasira zinaishia kule. Kwa hiyo wanaamini kwamba Mama Samia, rais wetu mpendwa, ndiye anayefanya makosa haya, lakini huenda si yeye, huenda ni mifumo tu, huenda ni mfumo wa dunia nzima. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa, serikali yetu iweke miundombinu mizuri, na kama inafikia muda kwamba bei inapanda au inashuka, basi mafuta yasifikie muda yakakosekana kabisa, kwa sababu wananchi mafuta yamepanda tunanunua, yakishuka tunanunua. Kwa hiyo wao hawataki kukata huduma. Kama mafuta yanapanda basi yapande yakiwa yanaendelea kuwepo. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu bidhaa zinapanda bei, soda zinapanda bei, chakula kinapanda bei, nauli inapanda bei. Kwa mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa, niko mtaani, naona mtaani mweupe, watu walishafunga maduka mapema, wanaogopa nauli niko juu. Na pikipiki barabarani hakuna, bajaji hakuna. Kwa hiyo hali sio, na sasa hivi vituo vingi havifanyi kazi ya kupima, na matukio ya vijana wetu hawa wa damu chafu hawa wanafanya matukio. Na hivi jana tu wameua mtu Tulieni kule, amemtupa chini ya daraja. Kwa hiyo hali sio nzuri Mpanda, hali sio nzuri, kwamba wananchi ndio wanaoumia, kwa sababu wananchi wa Tanzania tulio wengi tunategemea tutoke tukafanye kazi ndio tupate huduma. Kwa hiyo serikali inatakiwa itilie mkazo wale ambao hawataki kuuza mafuta, waweke mkazo kwamba kama mtu hataki kuuza mafuta basi aachie kituo. Kwa hiyo wakae watu ambao wanaweza kuuza, lakini sio kwa mfumo huu wa mfanyabiashara kuichezea serikali vile anavyotaka yeye. Hapana, huu utaratibu sio mzuri. Kwa nachoishauri serikali iwe na msimamo na iweke vidhibiti maalum kwamba huduma zisikatike. Yaani huduma zisikatike, kama bei inapanda basi ipande ikiwa huduma bado zinaendelea kuwepo.
Na hayo matukio ambayo yanajirudia rudia mara kwa mara huko mkoani Katavi ya kwamba watu wanajeruhiwa na kuumizwa kutokana na au watu ambao wanajiita damu chafu, hivi serikali na polisi wao wanazungumzia nini kuhusiana na matukio ambayo yanazidi kuendelea huko mkoani Katavi? Manake si mara ya kwanza.
Kwa kweli niseme kwamba jeshi letu la polisi sidhani kama wanafanya kazi nzuri. Siwasemi vibaya, japo kuna muda wanajitahidi, lakini matukio haya yamekuwa ni too much kwa kweli, yamekuwa yanazidi, yamekuwa kila siku yanaongezeka.
Na mimi ninaamini wanaweza kudhibiti, ila nahisi hawataki. Kwa sababu juzi tu hapa hichi kipindi cha katikati mpaka leo karibia mwezi mmoja au mwezi na nusu umepita, matukio kama haya watu kukatwakatwa, kufariki, wengine kujeruhiwa, yamekuwa ni mengi. Yamekuwa ni mengi sana, lakini jeshi letu naona kama linaona kama alioni, yaani linaona kama alioni. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama hii ni kitu nzuri kwao. Wao wana mafunzo. Wao wanajua, wanapokea mishahara kwa ajili ya kulinda hivi vitu. Wanapokea mishahara kwa ajili ya kupambania wananchi. Walikwenda CCP kusomea mambo haya, kujifunza mambo haya. Kwa hiyo tunaomba na tunawashauri pia kwamba wasibweteke, kwa sababu matukio hali sio nzuri. Wapambane sana kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda kwa mstari ambao umenyooka, yani liishe.
Yes, sawa sawa.
Yani wapambane, lakini tunaona kila siku matukio yanazidi kuongezeka. Hata sisi wananchi tunaona kabisa dhahiri kwamba jeshi letu sasa halipambani ipasavyo, kwa sababu matukio yanazidi kuwa mengi. Leo kafa huyu, kakatwa mapanga, tunamkuta pale Kashato, amepelekwa hospitalini, maskini ya Mungu amefariki.
Sawa sawa. Yeah.
Umepita karibia wiki mbili tatu, mwingine jana tu hapa, jana amekuta kule kwenye daraja la PN ameuawa, ametupa chini ya daraja. Sasa ni matukio ambayo kiukweli yanaendelea kufanya watu wanakosa amani ya maisha yao.
Wewe ukiwa miongoni mwa wana ROPAI Online TV, basi nadhani kwamba utazidi kutujuza habari na jinsi ambavyo taarifa zitazidi kuendelea huko mkoani Katavi. Asante sana Dati.
Asante, wasalimie Moshi. Thank you.
Asante sana. Naam, nilikuwa nikiongea na Bwana Adati ambapo akiwa mkoani Katavi, wana wa ROPAI Online TV ni kwamba ujue kwamba hali ni mbaya mjini na sehemu mbalimbali na au nchini pote, hali ya mafuta kidogo imekuwa mbaya.
Haya.
Na niko moja kwa moja nikimpigia Bwana Emmanuel kutoka Moshi ambapo yeye anaweza kutuambia hali ya mafuta imekaaje Moshi. Emmanuel kutoka Moshi,
Ndio.
na kupata moja kwa moja kupitia ROPAI Online TV. Nataka kutuambie kwamba hali ya mafuta imekaaje hapo mjini Moshi?
Hali ya mafuta hapa Moshi, naona mafuta yanakaa vizuri, naona sheli baadhi tu ndio yana mafuta.
Ni vituo vingapi vya mafuta ambavyo vinapima mafuta?
Kwa baadhi nilipozunguka zunguka kwa mji wa Moshi nilipata sheli mbili tu ndio ilikuwa natoa huduma ya mafuta
Na
jioni.
nazo zinapima kwa masaa yote au ni kwa vipindi vipindi?
Wanapima kwa muda yote pale mafuta, labda mafuta atakapoishia ndio wataacha kuuza.
Na hizo vituo vya mafuta unaweza kuvitaja kwa majina?
Sheli ambayo ilikuwa inatoa huduma ni Puma
Puma,
na Toto.
Toto. Okay, kwa hiyo hivyo ndio vituo viwili ambavyo vinatoa mafuta hapa mjini Moshi.
Ya ndio sheli ambayo ilikuwa inatoa.
Lakini ukiangalia hali ya wahitaji wa mafuta huko katikati ya mji ikoje, ndugu Emmanuel kutoka Moshi?
Wahitaji wako wengi, maana wengine wanakuja na madumu, wanajaza madumu makubwa, kwa hiyo foleni inakuwa kubwa. Kwa hiyo watu wanakuwa na uhitaji, kila mtu anakimbia huko tafuta namna ya kupata mafuta. Sasa mtu anapokuja sheli, labda umekuja na magari, mwingine unakuta umeunga foleni kwenye madumu. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja anakaribia anachukua labda lita 300, lita 200 anaweka kwenye gari au kwenye bajaji.
Lakini wanazungumzia ni nini chanzo cha mafuta kuadimika?
Ukweli sijaweza kumuuliza mtu yeyote kwamba kwa nini mafuta yanaadimika, lakini siwezi kujua kwa kweli.
Nashukuru sana Bwana Emmanuel kutoka mkoani Moshi.
Asante sana, nakutakia pia na wewe usiku mwema. Asante.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ROPAI Online TV, nilikuwa nikizungumza na waandishi wangu kutoka hapa mkoani Moshi, lakini nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ROPAI Online TV, hali ya mafuta ni mbaya. Najua serikali pia inaweza ikaona ili swala ambalo linazidi kuendelea kama ambavyo unazidi kuangalia katika runinga yetu. Lakini nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ROPAI Online TV, ili kupata taarifa na habari kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, share na comment ROPAI Online TV. Jina langu ni Robert Kasiza, nyuma ya kamera yuko Bwana Adat Keza Drama Boy.
Ndani kwa Ndani na Robert Kasweza.